Salamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Tauliza swali moja.
Naam.
Ikawa mtu labda amekosa kukamilisha Ramadhani iliyopita na ikawa Ramadhani ingine imeanza na akaanza kuifunga hii Ramadhani mpya, hizi siku alipitisha anaweza akazilipa baada ya hiyo Ramadhani ambayo anaifunga mpya?
Tayib. Ndugu yetu anauliza ikiwa wewe Ramadhani iliyopita uko na deni lako wewe, na Ramadhani hii imeingia hujalipa zile za nyuma. Sasa hii Ramadhani ukifunga ikimalizika utafunga zile za nyuma, si ndio hivyo?
Ndio.
Wanazuoni wametuambia yule ambaye atakuwa ana deni ambalo limepita mpaka imeingia Ramadhani nyingine, atafunga Ramadhani ile, lakini atalisha maskini kulipa ile Ramadhani iliyopita, atatoa fidia kama ya Ramadhani ambayo ilipita hakuweza kupata time ya kulipa kwa sababu ya kushikana ama vipi, anajua mwenyewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika ile Ramadhani yako unaofunga utatoa fidia kwa ajili ya ile Ramadhani ambayo imepita, kama umefunga, yani kulipia ile saumu yako, kwa sababu huwezi kufunga Ramadhani mbili wakati mmoja. Yaani ukasema mimi natiania Ramadhani ile na Ramadhani hii la, ni ufunge, lakini ile unaitolea fidia. Na kama basi Ramadhani hii itapita tena, subhanallah, na lile hujalipa na hii labda nao una madeni pia. Ulama wanasema huko ni kukosa nini? Adabu na dini ya Mwenyezi Mungu na sheria ya Mwenyezi Mungu. Unaandikwa wewe ni mtu muovu, athima man faala hadha, atakuwa amepata dhambi yule ambaye atafanya hivi katika sheria ya Mwenyezi Mungu na katika ibada ya saumu kama hii. Kwa hiyo jibu lako ni kwamba huyu bwana ambaye ana saumu iliyopita na Ramadhani hii imemwingilia, basi atafunga, lakini huku atatoa fidia ya chakula, atalisha maskini kila siku kilo 1.5 ama kilo 2 kila siku. Kila siku utakaofunga lazima ulishe maskini.
Tatoa ile deni hivyo.
Kwa zile siku ambazo uliruka.
Kwa zile siku ambazo wewe umeacha, uliacha siku 6, basi siku zote hizo kila siku unalisha mtu.
Hakuna njia ingine kama huna uwezo wa kuwalisha maskini, hakuna njia ingine?
Hakuna njia nyingine. Njia nyingine ipo kwa yule ambaye amefanya jimai kwenye Ramadhani, aliyomwingilia mke wake katika mwezi wa Ramadhani, ndo ana njia tatu. Sawa, atalisha maskini 60 ama atoe mtumwa huru ama afunge siku 60 mfululizo. Huyu ndo ana njia tatu. Lakini huyu aliyokosa Ramadhani, huyu mwenye deni la Ramadhani, njia ni hiyo moja sasa. Atalisha maskini mmoja, kiwango ni hicho, kilo 1.5 au kilo 2 kutoka ile shakani. Na usimletea vitu ndivyo, lete kile kizuri.
Hasil kulipa ndo nzuri kabla hajafika Ramadhani.
Kulipa ndo nzuri, kulipa ndo nzuri.
Ajili ya na Ramadhani ingine inafika, si ndo?
Na ndio maana Nana Aisha anasema yeye ilikuwa ako na madeni ya Ramadhani iliyopita akifunga katika mwezi wa nini? Wa Shaabani, kwa sababu mwezi mwingine ako stiki na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Ramadhani Mtume naye yuko busy na saumu, kwa hiyo naenda anapata time ya kufanyaje? Ya kulipa. Kwa jamani, ni muhimu sana ni kulipa. Unajua deni la Mungu ni hatari sana. Deni la Mungu ni hatari sana. Hata deni langu, lakini Allah kisha deni la saumu. Basi inshallah tujitahidini, tujitahidini.
Shabani bado iko mbali, tuko tarehe ngapi leo? Jana ilikuwa ni 4, leo 5, sio? Bado siku ziko. Unalipa mapema. Kama siku kidogo, funga Jumatatu na Alhamisi. Ha? Kama wadaiwa siku 2 tushamaliza tayari. Kama wadaiwa siku 4 ni wiki 2 tushamaliza. Oh, tulipe haya madeni ya Mwenyezi Mungu. Tusikubali kuwa na haya madeni. Na usiwe tamaa kwamba Ramadhani itafika nitafunga, ukifa. Unaona sasa unakufa na deni. Kwa hiyo tujitahidini ndugu zangu Waislamu, ibada hii ni muhimu kwako wewe, na ukiacha ni hasara kwako wewe. Unaona sasa, yaani ukifanya ni muhimu kwako, ni faida kwako, na ukiacha ni hasara kwako vile vile. Mungu hana hasara shekhe, hana hasara Allah, kwa sababu usipofunga wewe atafunga Rashidi, asipofunga Rashidi atafunga Fatuma. Mungu hana hasara, wewe ndio una hasara. Kwa hiyo inshallah,
Swali ya mbili,
naam,
Sheikh, soma manza leo jioni hivi watu natamka vile wanasema, wengine na watu soma mpaka
naam,
lugha kama hiyo. Mwingine iko na nia yake iko sawa, mimi nasema kesho iko somo, basi iko nia yake iko ndani.
naam,
Baja hapo wewe mambo ni nasema, wengine pia ile nasema juu, wengine iko chini na nia nasema yote ni sawa, nasema kwa kufahamisha ndio nzuri.
naam.
Alhasil sisi tuma vile tumeelewa hata kwa ulama wengi imesema kwa hasa nia ndio iko sawa, nasema bedeli inatamka.
Ndugu yetu anauliza kuhusu suala la nia. Kwanza Sheikh Al-Haj, aniyatu mahalluha alqalb, nia sehemu yake ni moyoni siku zote. Nia sehemu yake ni moyoni. Litamke lisitamke, Allah anajua nafunga, Allah anajua nafunga. Taban tumeuona mwezi leo, tukaamua si mwezi wa Ramadhani. Nani ambaye hapa anania kwamba hatafunga Ramadhani? Hakuna. Unaona sasa, kwa madamu tayari imeingia Ramadhani na nia imeingia automatically. Kwanza katika madhhabi ya Imam Malik, ikishaingia Ramadhani tu hakuna tena na waitu na waitu, ile nia ya siku ya kwanza ndio hiyo mpaka Ramadhani maliza, kwa sababu iko hapa. Lakini ukiona nitakuwa kila siku natamka, taban tamka, lakini wapi? Iwe moyoni. Unajua sometimes unaweza kuwa unatamka lakini moyoni hakuna kitu hicho. Unaweza kutamka na hakuna kitu kama hicho, lakini asilimia kubwa unaweza usitamke na kipo. Haya, sasa hivi tuko msikitini hapa tunasubiri sala. Tunasubiri nini? Tunasubiri salatu al-isha. Je, ni lazima wewe inuke useme jamani nasalisha? Lazima inuke useme hivyo? Nia tayari ipo kwamba wewe wasubiri nini? Wasubiri sala. Khalas, imeingia nia. Japo tunaambiwa yajibu ta'yinu fi salati al-maktuba, ni wajibu kuainisha ile nia kwamba ni sala fulani, rakaa fulani. Lakini wanazuoni wote wanakubaliana kwamba nia ni moyoni, hakuna anayekataa kwamba ni hapa. Mtume anamwambia yule sahaba, taqwa hakuna, ataqwa hakuna. Kwa hiyo hapa imezoeleka msikiti wetu huu, Baada salati al-maghribi hakuna kutiania kwa pamoja, imezoeleka na si eti makosa. Ukishafuturu pale, ukishafungua mwadhini, si wajua kesho tena utafunga, tayari nia imeingia. Ukishaamka usiku wa dadako, tayari nia imeingia. Na si lazima utamke, sio lazima. Kwa hiyo inshallah, naona hapo la mwisho inshallah, naona saa zimefika, la mwisho inshallah.
Salamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi.
Kama mwanamke alikuwa ameamka na saumu ashafungua, kisha imefika al-asr, kisha mambo yake ikaanza, itaendelea
Mwanamke alikuwa amefunga alafu akapata hali yake, sio?
imefika kama al-asr?
Iko kuna somo ndani ilianza.
Alikuwa yuko na saumu, naona amefika asiri akaona hedhi, sio?
Eh.
Saumu ataendelea, sawa, hatavunja ile saumu, ataendelea na saumu yake, atafungua, lakini ile saumu atailipa kwa sababu imefanyaje? Imeharibika. Haituambia bwana, shaona damu, Fatuma, hebu lete hayo mambo yako ya la, atajizuilia, sawa, atajizuilia mpaka mabaada al-maghribi, atafungua kama wale wengine, lakini ile saumu atailipa kwa sababu imeharibika na ile hedhi yake inshallah. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutilie baraka, tuletee Ramadhani katika hali ilikuwa nzuri, tujalie inshallah kama tulivyokutana hapa tukutane sote inshallah peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesho tunaendelea pia inshallah.